Nilikuwa mgonjwa kichwa kwanza. Sasa nafikiria ni ugonjwa kidogo. Kaenda hospitali kupimwa, napata kama iko na nini, asthma, pressure na nini na arthritis. Sasa nakuwa kidogo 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 kidogo, nameza dawa, napotea. Siku hizi imezidi kabisa, hawezi kutembea. Mi nakaa tu hivi. Wakati wa msichana yangu bado iko hai, nilikuwa nashughulikia. Hata kumnunua dawa saa zingine, naweza kupata kitu kidogo nanunua naye dawa. Na sasa kama ameshakufa hivyo, hakuna kitu naweza kufanya. Hakuna mwenye kupatia kitu, hata baba yake hakuna kitu ya dawa hakuna. Saa zingine naweza kulala njaa na wajukuu. Sasa kitu naweza kufanya hakuna. Hata kutembea hawezi kutembea. Mimi nazidi kwamba nakaa tu chini hivi. Kutoka asubuhi kila wakati, kila usiku, mimi nakaa tu chini. Hawezi kutembea, hata kutoka nje ni ngumu. Saa zingine jirani naweza kusaidia na mafuta ya taa ya shilingi 10, naweza kutumia hata kurogea na mtoto uji. Na saa zingine nakuwa tu hivyo. Juu hawezi kutembea, hawezi kufanya chochote. Hawezi kupata zingine kama ingine. Kulipa nyumba, zamani ilikuwa watu wa kanisa ilikuwa nasaidia kunini, kulipa nyumba. Siku hizi metawacha. Sasa nyumba ni shida kulipa. Kwanza mwezi ya 3 hajalipa hii nyumba mpaka mwezi ya 8. Imeshindwa kulipa mpaka saa hii. Sasa mwenye landlord nataka nihame niwachie nyumba yake, mtu aingie apatie pesa. Kitu nakuwa nachukua wajukuu, kuna wengine ilikuwa bado wadogo, hali mdogo sana, mdogo kabisa, ilikuwa mdogo kabisa mwezi 6.